Tumefanya ka research zangu na kuja kugundua kitu kimoja. Yaani kwenye muziki wa Bongo Flava sasa hivi, yaani nyimbo zinatoka za kawaida sana. Yaani tukubali tukatae, nyimbo zinatoka za kawaida sana. Hii ni kazi kwa wasanii, kazi kwa maproducers. Nyimbo zinazotoka za kawaida, hakuna hit song. Yaani labda niseme jambo moja, toka itoke wimbo wa Alikiba ule na Bien wa Finale, hakuna hit song ishi kutoka Tanzania toka wimbo ule. Ile ni hit, si ndio? Hakuna hit song imewahi kutokea Tanzania. Hit karol kila kona, hakuna. Sasa ni karibia miezi 4 nafikiri. Nyimbo nyingi zinazotoka, nyimbo za kawaida sana. Nyimbo ambazo zitafanya vizuri, yani sio zitafanya vizuri, tasikilizwa siku moja siku mbili, piu, kwisha habari. Hatuna hit song ambayo imetoka hapa. Hakuna. Of course hit song ni wimbo wa kawaida. I mean, hit song ni bahati. Yaani huwezi kupanga kwamba anatoa hit. Ni bahati. Lakini hilo tukubali, hatuna muziki sasa ambao unafanya vizuri kimataifa kutoka Tanzania. Labda mimi utaniambia ngoma ya Juma Jux kwa sababu amefanya na Stone Boy, kwa sababu ni international sound, lakini not hit song. Hiyo tukubali, sio hit song. Ila ngoma ni kali, sio hit song. So muziki wa Bongo Flava umekuwa na njaa ya kupata hit walau moja. Yaani hit walau moja ambayo itasumbua yani. So hilo tukubali kwamba nyimbo nyingi ambazo zimetoka hapa, sitaki kumesha ni nyimbo ya msanii yoyote, nyimbo nyingi ambazo zimetoka ni nyimbo za kawaida mno. Hiyo ni kazi kwa wasanii, kazi kwa producers. Of course producers sio kwamba wanaandika nyimbo, ila ni lazima tujaribu kukumbusha kwa sababu wao ndio wanatengeneza muziki. Nyimbo nyingi ambazo zimetoka ni nyimbo za kawaida sana. Hatuna sound ambayo inafanya vizuri kimataifa sasa hivi kutoka kwenye muziki wa Bongo Flava, hakuna. Kwa nyimbo yote ambayo yanatoka hapa ni nyimbo za kawaida, za kawaida sana kutokana na aina ya wasanii tulionao. Nyimbo za kawaida sana. Kwa maana yake ni kazi pia kwa wasanii kuangalia watafanyaje kupata muziki ambao utaenda kufanya vizuri kwenye soko la nje. Yaani muziki ambao at least utavuka mipaka. Hakuna muziki ambao umevuka mipaka umetoka. Ndio nasema baada ya Finale ya Bien na Alikiba hakuna sound ambayo imetoka nje ya mipaka ya Tanzania. Hatuna. Hilo tukubali kwanza. Siwezi kusema muziki umeshuka. Muziki hauwezi kushuka kwa namna ile. Bali wasanii wenyewe ni kwenye kuachia kazi tu. Kwa hilo tukubali kwamba hatuna wimbo ambao umevuka mipaka sasa hivi. Nimeangalia wasanii wanashindana kwenye numbers, ukaposti numbers, wimbo wangu umeshika namba 1. Brother, utashika namba 1 utafanyaje? Lakini niamini mimi, hatuna nyimbo kubwa sasa hivi kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Hilo tukubali. Kwa hiyo ni kazi kwa wasanii. Hatuna nyimbo yoyote. Na ndio maana msanii yote akija kutoa benga hapa atasumbua sana. Atasumbua sana. Msanii akija kutoa benga hapa atasumbua sana. Kwa sababu hakuna wimbo ambao unafanya vizuri nje ya mipaka ya Tanzania. So I'm just, na mimi nasubiri kiukweli kuona nini ambacho wasanii watafanya, kwa sababu muziki wetu wasanii wenyewe ndio wataufanya uwe mkubwa au siwe mkubwa. Kwa kiukweli mimi najaribu kusubiri nione msanii gani atatoa hit song. Kuna hit song, kuna ngoma kali, kuna ngoma nzuri, kuna ngoma ya kawaida, kuna ngoma mbaya. Nazungumzia hit song, level ya juu kabisa ya kimuziki. Hit. Yaani ukipita kila kona watu wanaimba. Kama Finale vile. Kumbuka Finale ilivyokuwa. Sasa hiyo ndio hatujatoa hit muda sana.